Takatifu, takatifu Baba wangu wa mbinguni, Mungu uliye mkuu na Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki na kuhimidi Yesu, maana wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na hata mwisho, na hakika hakunaga Mungu kama wewe na hata kuwepo mwingine kama wewe Bwana. Asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu ni mwema. Tunakushukuru kwa wiki ambalo tumelihitimisha jana, na asante kwa wiki ambalo tumelianza tena leo Bwana. Yehova, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako Bwana. Tunaitangaza ile kitabu cha Ayubu 1:10 iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Sasa utokea ukingo wa ulinzi Mungu wa rehema. Ili Kutoka 23 mstari wa 20 umesema utatuma malaika atatangulia mbele zetu Bwana. Alafu katangulia malaika tupishe mpaka uliko tukusudia kwa hii wiki. Lakini Mungu wa rehema nakushukuru ile Zaburi 67 mstari wa 3 umesema Mungu na utatuma moto mbele yetu na utaula na utawala maadui zetu. Utakula kila ajali iliyotengenezwa, utakula kila maovu, kila kilichotegeshwa kinyume chetu. Moto utaula katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Mungu wa rehema, kwa ni mwema. Na lako ni kweli sasa na 17:17 Jehova Nisi. E Bwana, asante kwa ni mwema. Na kushukuru na kutukuza kwa neno lako umetupatia usiku wa leo. Asante kwa ni mapekee na kusema nasi Bwana. Katika jina la Yesu Kristo hai. Bwana nakushukuru. Amen. Mtumishi wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ni mwema na ambaye ni wa pekee, endelea kutupigania na kutulinda. Wageni wetu ambao ni mara ya kwanza kwa pamoja na sisi, karibuni sana katika huduma hii ya ajabu na ya pekee ya Neno na Maombi Kwanza Online Radio. Tunakutana hapa usiku kama hivi, tunakula neno la Mungu na tunamshukuru Mungu, tumemwona akitenda mambo makubwa sana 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 sana. Mungu amekuwa akiokoa hapa hapa, kuna watu wameokoka kupitia huduma hii ya Neno na Maombi Kwanza, watu wakifunguliwa, watu wakitenda mambo ya ajabu. Anaongea na wewe ni mtumishi wa Mungu Mr. Ndewa, niko Dar es Salaam, ndipo makao makuu ya huduma yetu yalipo. Magrupu yetu yamefungwa, tunalo grupu namba 1 mpaka namba 5. Tuko na watu mataifa mbalimbali. Lengo letu hapa ni watu wamjue Mungu, watu wamfahamu Mungu. Kisha mfahamu Mungu, mengine yote yatakuja tu automatically. So karibuni sana mshiriki pamoja nasi. Ukiwa na ushauri wa maoni unaweza kutupigia kwa namba 0754 93 4000. Na Mungu akikutendea, utaandika ushuhuda wako, utautuma kwa 0754 93 4000. Karibuni twende tukale vyakula vya rohoni, tukale vya rohoni kutoka kwenye meza ya Bwana ambacho ametuandalia usiku wa leo. Tunarudi sasa, tunaendelea somo letu. Tulikuwa tumeanza zile kuhusu, tulianza kujifunza roho ya Bwana, roho ya nguvu. Tukaja sasa tuko kwenye roho ya namba 2 ambayo tunasema ni roho saba za Mungu, na ambayo roho ya pili ni roho wa ufahamu. Na the last time kabisa tuliangalia kwa wale ambao ni wageni ambao mmeingia tukishakuwa tumeanza ile, alafu tukaja tukaingia kwenye swala la unabii wa mwezi. Tulijifunza nini maana roho ya ufahamu. Tuliangalia maana sana za roho ya ufahamu, na nafikiri tu Roho Mtakatifu alitufafanulia kwa kiwango kile ambacho yeye alikusudia tukipate. Leo tunaenda kuangalia kazi za roho wa ufahamu. Mpendwa, kama Mungu, na naamini sio kama Mungu, naamini Mungu atatupa neema na ufunuo wa ajabu kwenye hili eneo. Eneo nyeti kwa any Christian ni understanding. Shetani ashindani na sisi kwenye kwa nguvu. Yaani hatushindani, sorry, yani hatushindani, ashindani na sisi kwa nguvu. Hapana, ni kwa ila. Waefeso 6:10 anasema msiache, anasema maana shetani adui anashindana nasi kwa ila. Na kuna mwingine anasema msiache kuzijua hila za adui. Hila ni ujanja ujanja, ni mbinu, ni tekniki ambazo adui anazitumia. Hiyo point itakusaidia iandike. Ila ni mbinu au ni mkakati au ni njia, ni ujanja ujanja anakokatumia adui ili aweze kukupata. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Waefeso 6:12. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali katika ufalme wa mamlaka, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiishi kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, hiyo Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Umeelewa mstari vizuri? Kwanza tu hodari, lakini uhodari wetu ni katika Bwana. Lakini namba mbili, katika uweza, enablement, katika uweza wake na katika nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuzipingi ila za shetani kwa nguvu. Unaona mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila. Ndio kwa naitaka hii. Mstari wa 11, vaeni silaha zote mpate kuzipinga, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. The first time tulivyokuwa tunakueleza kuhusu hizo roho saba, nikaja nikakueleza kuhusu roho ya ufahamu. Nilikuambia ufahamu ni silaha. Naomba Mungu anisaidie niongee taratibu, sababu kuna saa naongea kama chiriku, kama chirani. Yaani shida moja ninaongea haraka mpaka inakera. Sasa naomba leo Roho Mtakatifu ongea ndani yangu, shike breki, ongea taratibu au wapendwa waelewe. Efeso 6:10 tunajifunza roho ya ufahamu. Subtopic yake leo tutaangalia kazi za roho ya ufahamu. Kabla sijaanza hizo kazi za roho ya ufahamu, nataka nikupe ufahamu kwanza, tena nikurudi kwa wale wageni wapate kujua tulikoanzia. Tulijifunza nini maana ufahamu? Tukasema ufahamu ni ufahamu ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani unalitafsiri neno la Mungu? Ni kwa namna gani unatafsiri neno la Mungu? Ufahamu ni kupata maarifa mapya au ni kupata, ufahamu ni kupata taarifa sahihi juu ya jambo fulani. Ufahamu ni kupata taarifa mpya, ni kupata taarifa sahihi juu ya jambo fulani. Nikasema tena, ufahamu ni kuliona kusudi la Mungu katika maisha yako. Ufahamu ni uwezo wa kulitafsiri neno mambo, ni uwezo wa kutafsiri mambo kiungu. Ufahamu ni kuona kusudi la Mungu katika jaribu unalopitia. Sasa turudi kwenye Waefeso niliyokusomea. Kwani nimekusomea hiyo Waefeso? Tulisema ufahamu ni silaha. Hau. Mpendwa, kama huna ufahamu utagalagazwa na dhambi, utagalagazwa na jaribu, utagalagazwa na kila kitu. Vita vyetu, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So if we don't fight it, kama hatupigani katika mwili, kama hatupigani katika mwili, mimi tunapigana katika roho. Kinachopigana katika roho ni nini? You should have an understanding. Lazima uwe na ufahamu. Sasa kwenye mstari wa 10, hiyo Efeso 6:10, Efeso 6:11, sorry. Vaeni silaha zote za Mungu vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani zitapangwaje? Nimekuambia hila ni janja janja. Hila ni ujanja, ni ujanja, ni mbinu. Sawa bwana, ni mbinu za adui anazotumia kufikia. Tunaposema hila ni uongo. Hila ni kitu adui anakuletea kama ni ukweli fulani, lakini nyuma yake ni bonge ya uongo. Mfano, nitaniambia kwa mfano vipi? Mfano unaumwa tumbo au unaumwa mgongo, unatibu hospitalini hakuna chochote, hakuna kitu unatibu, unapimwa hamna, lakini unaumwa balaa. Na madaktari wanakuandikia drip na kukupa vipanda ndio madawa ya sio ya kutulizaga maumivu sio na nini, bado unaendelea, hela zinateketea. Sasa hiyo ndio ile ya adui. Maana yake ameleta mgongo kama ugonjwa kuma, lakini nyuma yake ni uongo. Anasema mtu ana shida ya kifua, lakini ukipima hakuna kifua, lakini watu wanaona kama una kifua. Kuna watu leo wanatibu magonjwa ya uongo. Kuna mama mmoja alifunga siku kadhaa, Akawa ameapa kwamba mimi nikimaliza mfungo nitaenda kutoa sadaka. Ile ametoka tu mlimani, amekaa siku ya pili kwa sadaka yake, akakutana na mtu akamwambia, mama, nina shida fulani na hivi na hivi na hivi, nisaidie. Akaenda akachukua ile sadaka akampatia. Yule mama mpaka leo anapitia mahali pagumu, kwa sababu alikuja kuota ndoto baada ya kutoa ile sadaka. Akaona amempa mtu hela, lakini alipompa mtu hela ghafla akawa paka. Sema mtumishi, tusiwape watu hela. Mimi siongelee, naongelea ufahamu. Ufahamu vipi? Kama una ufahamu, na kuambia hata Roho Mtakatifu atakuwa active ndani yako. Tutaangalia huku mbele, tutaona vile ufahamu wa kiungu ulivyo wa muhimu ndani yetu. Kuna dhambi leo mtu ameshindwa kuiacha, unafikiri kwamba hapendi kuiacha? La, nani ufahamu umekamatwa. Ili shetani akuweze, lazima kwanza akamatwe ufahamu. Ndio maana leo nikitaka kuwanasa watu hapa, lazima nilete mafunzo ya upotofu, nifundishe kitu cha uongo, kitu ambacho nataka, ambapo tayari kitaka hicho kitu kitaka kinaenda kwenye ufahamu. Ufahamu ni iko kwenye akili. Akili iko wapi? Akili iko kwenye moyo. Sasa moyo ukishakamatwa nini unataka? Moyo kamatwa na ufahamu kamatwa. Kuna vitu tunapitia vingi, lakini ni ila za adui. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya ile adui, yaani ujanja ujanja na uongo wa adui. Yaani vitu kama unaona mtu anaweza kaja kuambia mtu amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi, ili upate kureact alafu mharibu ile relationship mko nayo. Kumbe ni ila ya adui ya kuleta faraka. Lakini tunapokuwa na ufahamu, kwa sababu hatupigani kwa nguvu, hatupigani katika mwili. Tukishapigana katika mwili, tumeapply nguvu za mwili. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, understanding. Ukiwa na ufahamu, mpendwa, hata vita vyako vitakuwa vyepesi na vitakuwa na mwisho. Kuna watu leo vita vyetu havifiki mwisho kwa sababu hatutumii ufahamu. Tunaenda kwa akili zetu. Inatoka sasa unaniambia ufahamu unakaa wapi? Ufahamu unataka uende kwa akili zetu. Ukienda kwenye ile akili zetu sasa, ufahamu wa Mungu ndio unakaa, unavuka kwenye akili zetu ndio unatenda mambo sasa na ipasavyo. Hello? Acha tuende sasa. Uko nakupa intro tu. Tuanze kazi za roho wa ufahamu. Mpendwa, kinachojenga kanisa sio Roho Mtakatifu. Kinachojenga kanisa ni pale tunapopata ufahamu wa neno la Mungu. Roho Mtakatifu anatutumia. Roho Mtakatifu akikaa hapo hawezi kufanya chochote. Lazima aingie ndani yangu, alafu anitumie nifanye kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Means that kama Roho Mtakatifu ataingia ndani yangu alafu sina ufahamu, bado maisha yangu yatabaki pale pale. Watu wengi wako makanisani, watu wengi wako machachi, wengine pia na sisi watumishi. No changes in our life. Hakuna mabadiliko kwenye maisha yetu, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili. Kwa sababu gani? Ya ufahamu. Akili ipo, lakini ule ufahamu wa Mungu ndani ya akili zetu haupo. Manake tunaenda kwa akili zetu. Unasikia watu wanafikiri kwenye Ayubu, anasema kwenye kitabu cha Ayubu, anasema sio kama Mungu hataki akili zetu, anazipenda, kwa sababu bila akili zetu pia huo ufahamu wake hauwezi kuja kwetu. Ufahamu wetu unaingia kwenye akili zetu, alafu sasa una operate ndani ya akili zetu. Tutaendelea kuangalia kwa mbele sasa. Lakini nini inakuwa? Anasema kwa mtumishi, vitu kuhusu akili zetu. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi. Anasema msizitegemee akili zenu. Msizitegemee akili zenu. Alafu mahali pengine akasema kwenye Ayubu, kwenye Mithali ya Singi, akasema zitumieni akili zenu ipasavyo. Mungu anahitaji tuwe na akili zetu kabisa, kwa sababu ndiye ametuumba kwa hizo akili. Tuite sasa ile roho ya ufahamu iingie kwenye akili yetu, mambo yananyoroka. Tunaangalia kazi za roho ya ufahamu. Aje kazi au kazi za roho ya ufahamu. Kazi za roho wa ufahamu. Number 1, nimesema nitaenda taratibu. Bora nikupe chache lakini tuelewane vizuri. Anasema roho ya ufahamu ni akili ya Mungu inakupa kumjua Mungu. Roho ya ufahamu ni akili ya Mungu inakupa kumjua Mungu. Maana kwa akili zetu hizi hatuwezi kumjua Mungu. Ndio maana ukisema unasoma Biblia bila roho ya ufahamu, bado roho ya ufahamu. Nikisema roho ya ufahamu maana ile roho naiandika kwa herufi kubwa.
Kwa maana roho ufahamu, nilikwambia hizi roho saba ni roho za Mungu, ni roho ni branches za roho, yani package iko ndani ya Roho Mtakatifu. Tunasema ni 7 in 1, maana Roho Mtakatifu ndiye anatuvuvia. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 10:30 anasema Mungu akamtia Yesu roho ya nguvu na roho ya ufahamu na roho ya ufahamu. Mungu, yes, sorry. Matendo ya Mitume 10:30 anasema Mungu akamtia Yesu mafuta mabichi na roho ya nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Ina maana Mungu anatuvuvia roho ya ufahamu au anatuvuvia zile roho saba through kupitia Roho Mtakatifu. Naomba tuelewane hapa. Sasa roho ya ufahamu ni akili ya Mungu na inakupa kumjua Mungu. Nikaja kwenye pointi yangu kwamba ukisoma Bible kwa akili zako hutoielewa kamwe. That's why we need this spirit of understanding. Not only spirit of understanding, divine spirit of understanding. Roho ya ufahamu wa kiungu. Huyu ndiye anatusaidia kusoma ufahamu. Mimi nilimwombaga Mungu. Na hata ukiingia kwa ofisi yangu nimeandika kabisa pale. Kama Mungu naomba unisaidie. Kila siku nisome sura 5 za Biblia. Karibu sasa hivi namaliza Biblia. Kila siku lazima nisome sura 5 za Biblia. Nikamwambia Mungu nisaidie angalau kwa wiki 2. Iwe ni kitabu ni kikubwa kiwango gani, ni kidogo, lakini nihakikishe kwamba ndani ya wiki 2 nimesoma kitabu kimoja vya majanti ya kiroho, hata vya uchumi, hata whatever. Nikamwambia Mungu kitu tatu, niko nimeandika hapa. Nikamwambia Mungu kitu tatu, ninaomba Mungu nisaidie angalau kwa siku nisiombe chini ya masaa 4. Chini ya masaa 4. Nilishafundisha kuhusu marathon prayer, kuhusu maombi ya muda mrefu, vile alivyo na umuhimu kwa Mkristo, sio kwa watumishi, sio kwa mapasta, kwa Mkristo yote anatakiwa aende long time prayer ya masaa marefu. Nikamwomba Mungu nisaidie nile masaa 4 per day. Sasa okay, mimi ni mwajiriwa na wakati mwingine chuoni tunachelewa, mambo ni mengi, unaelewa? Yaani vitu ni vingi. Lakini nakwambia ukweli, nilichofanya nilimwomba Mungu zile roho saba. Nikapambana roho ya ufahamu, roho ya ufahamu, roho ya maarifa. Tutakuja kufundisha roho ya maarifa, roho ya ufunuo wa neno. Tutaendelea huko mbele. Nakwambia hivi, haiwezi kwamba najisifu. Nakueleza na wewe ili uweze kufanya. Na kwa sababu nitafanya ni kwa neema ya Mungu. Na Mungu ndiye anayeniwezesha. Si hamna mtu anayeweza. Bwana asifiwe sana. Sio kasema ndo anajiinua. Nataka nikueleze kwa sababu gani maybe naweza nikawa role model wako. Na yote anayefanya leo ninafanya hivi, kuna mtu na mimi aliniinspire. Kwa hiyo sasa mbona mtu anajikweza? No, thank you. Na huwezi kufanya ambacho ukijui. Huna taarifa sahihi. Nikwambia ufahamu ni kuwa na taarifa sahihi juu ya jambo fulani. Huna taarifa kuhusu mambo ya muda mrefu. Unaweza kama kinachokuchelewa ni kutokuomba, ni kutokukaa miguuni pa Mungu muda mrefu. Nitakuelekeza. Sasa nikaomba Mungu vile neema. Mwaka huu ile neema imeendelea na mimi. Kwenye ile masaa 4 nimeongeza. Na ninatamani niongeze. Lakini sasa ninachomuomba Mungu sasa, sema ni hizi shughuli za maisha za nini na nini. Lakini ningekuwa mimi niko sina kazi nyingine, niko full time minister. Ai. Nakwambia sasa ningekuwa naomba masaa 12. Kinachonikaba mimi ni muda. Hapa tunaongea mimi na wewe saa hizi hapa. Saa hizi hapa ni saa ngapi? Ni saa sasa hivi saa 3 kasoro. Saa 3 kamili nitakuwa nianze prayer. Nimalize angalau saa 5. Saa 5 nilale, saa 6, saa 7, saa 8. Inatakiwa niamke saa 8 kwa ajili ya yale maombi usiku wa manane ndio mazuri. Ndio najaribu kusqueeze ratiba. Niwe kila siku saa 6. 6 za usiku wa manane niko macho. Angalau mpaka saa 12 asubuhi basi kinawezekana angalau nikiwa saa 6 macho, angalau saa 9 au saa 10 nipumzike kidogo, asubuhi nijiandae niingie kwenye majukumu ya kujenga taifa letu la Tanzania. Lakini kipi nataka kuonyesha pale? Nataka kuonyesha kwamba chochote tunachokifanya cha ulimwengu kwenye ulimwengu wa roho tunatakiwa tuombe ufahamu. Even tunachokifanya kwenye ulimwengu wa mwili, tunapaswa tuombe Mungu atupe ile roho ya ufahamu wa kiungu. Roho ya ufahamu wa kiungu. Tunapoomba hii roho ya ufahamu wa kiungu, ndio inatupa kupambanua mambo. Ndio inatupa kujua kwenye ulimwengu wa roho kuna nini. Huwezi kuniambia unataka kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho, unataka kuona hichi, kupata ufunuo, huwezi kupata wakati huna ufahamu. You don't have real information about that vision. Huna taarifa sahihi kuhusu maono, kuhusu nabii. Ukitaka kuwa nabii lazima ujifunze manabii wakoje.
Leo ukitaka kwa hata wewe ngoja nikwambie, ulivyotaka kufungua hicho hicho labda kijiwe ulicho nacho, biashara ulionayo, chochote ulichofanya, kuna skills, kuna maarifa ulitafuta, kuna ufahamu ulitafuta. Kwa hiyo ni shahidi kwamba chochote unachokifanya lazima uwe na taarifa sahihi kuhusu kile unachokifanya. You need to be a pastor, you should have the real information, correct information kuhusu huo uchungaji. Unataka kufanya biashara ya mazao, lazima uwe na ufahamu. Ufahamu ni kuelewa, ni kuwa na taarifa sahihi kuhusu hicho utakachokifanya. Kwa hiyo hata kama tukisema tunafunga, kama hatuna taarifa sahihi juu ya mifungo, hauwezi kufaidi ule mfungo. Ina maana huwezi kufaidi usichokijua. Never ever. You can't enjoy it. Ukijua faida za kusoma Biblia nzima kila mwaka, utatamani kuacha kusoma. Mimi nilivyojua faida za mifungo, mimi nilivyojua faida za kuomba usiku wa manane, nilivyojua faida za kulisoma neno kwa mara kwa mara, nilipopata ufahamu, hata ukiniambiaje siwezi kuacha. Naweza nikakaa kwenye hiki kiti asubuhi mpaka jioni saa hizi. Na ninavyoongea mimi na wewe sasa, ninavyokuambia na wewe leo, toka asubuhi saa 12 nilivyoamka mpaka saa hizi sijatoka kwenye hichi kiti. Na kueleza ukweli. Kwa nini nakwambia unajua kazi imegoja? Hakuna siku inabidi uombe ruhusa kwa ajili ya Bwana. Kuna saa inabidi ulipe gharama. Wana Mungu, kuna kulipa gharama kwenye ufalme. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja anaitwa Pastor David Oyedepo, Bishop David Oyedepo. Ai. Yule baba anakuambia before hajaanza church alifunga miezi 23. Oyedepo. Siku moja nimeenda kwenye kongamano lake. Akawa anawaambia watu, oh, samahani, naomba nimalize haraka kuhubiri kwa sababu sijaomba leo, nimeomba tu masaa 36. Ai, nikasema hii ni nini? Naona sasa vitu kama hivyo. Lakini sasa maisha ya Oyedepo unaweza kulinganisha na mtumishi upi duniani? Ni kwa nini anaenda? Watumishi hawafanikiwi kwa sababu wameitwa watumishi. Wanafanikiwa kwa sababu kuna gharama wanalipa. Chochote unachokilipa, unachokihitaji kilipie gharama. Chochote unahitaji kitu ambacho hujawahi kuwa nacho, fanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Narudia. Kuna kitu unahitaji hujawahi kuwa nacho, fanya kitu ambacho hujawahi kufanyaga juu ya hicho kitu. Naomba niendelee na hii somo. Bwana asifiwe sana. Ndio mafunuo Roho Mtakatifu anatupa hivyo. Kuna mtu Mungu anaongea naye. Roho wa ufahamu ni akili ya Mungu na inakupa kumjua huyo Mungu. Without divine understanding. Bila roho ya ufahamu wa kiungu, mpendwa, hatuwezi kumjua Mungu vile inavyotupasa. Ndio maana kuna watu wako chache nomonomo. Angalia chache ambako neno linachambuliwa. Angalia chache neno linafundishwa Bwana. Alafu nenda chache ambalo ni mstari mmoja unapigwa hapo. Nenda angalia chache ambao kuna neno na chache ambao hakuna neno. Ni vitu viwili tofauti kwa wale washirika. Yeah, ukijua neno huna haja kukemea uache dhambi. Kwani hivi tumeokoka ili tuambiwe acha dhambi, acha dhambi, kemea dhambi, kemea dhambi? Kukemea dhambi ni vipi? Kukemea dhambi ni kuwafundisha watu wapate ufahamu athari, madhara ya dhambi na faida za kuacha dhambi. Kama hawana knowledge, hata ukisimama juu ya vichwa vyao ukaambia acha dhambi haina maana. Wapate ufahamu uone. Fundisha watu wapate ufahamu na maarifa. Kwa kila mtu ataona dhambi ni takataka. Huwezi ukawa unakemea dhambi, unakemea dhambi ya nini? Kwa sababu maarifa ndio yanatufanya tumjue Mungu. Ufahamu ndio tufanya tumjue Mungu. Huwezi kuenjoy wokovu ulionao kama huna taarifa sahihi juu ya wokovu ulionao. Huwezi kumuenjoy Mungu uliye naye kama una taarifa sahihi, kama huna taarifa sahihi kuhusu huyo Mungu uliye naye. Ufahamu ni kupata taarifa sahihi juu ya jambo fulani. Point number 1. Tuko kwenye somo letu la roho ya ufahamu. Leo tunajifunza kazi za roho ya ufahamu. Ufahamu ndio akili ya Mungu na akili ndilo jicho la roho. Roho ya mwanadamu sasa, roho ya herufi ndogo. Ufahamu, pointi ni ya muhimu sana. Ufahamu ndio akili ya Mungu na akili ndilo jicho la Mungu. La Mungu wapi? Ndani yako. Yaani siwezi leo kama nina ufahamu wa kiungu Nimekaa na roho fahamu. Siwezi kwenda gesi nikamvulia mwanamke wa mtu suruali yangu. Hapana. Siwezi. Siwezi kuingia baa nikanywa pombe. Kinachotutenga na dhambi sio tu utakatifu. Huwezi kuwa na utakatifu kama una ufahamu. Kinacho ufahamu uelewe utakatifu. Understanding, ufahamu. Ufahamu. Kinachobadilisha maisha ya watu wana Mungu ni neno. Na hilo neno fahamu zao ziwe active. Watabadilika. Watabadilika. Knowledge. Ufahamu. Haleluya. Mtu mwenye akili maana yake roho ufahamu amechukua nafasi kubwa kwake. Yaani mtu mwenye ambako na akili, roho ufahamu amechukua nafasi kubwa kwake. Pointi namba 3. Ukijaliwa kuwa na ufahamu wa kiungu, hutokaa uishi kwa kuangalia mazingira. Pointi namba 3. Ukijaliwa kuwa na ufahamu wa kiungu, hutokaa kuangalia mazingira. Koma. Bali utaishi kwa kuangalia vile Mungu aonavyo. Yaani utaishi kwa kuona vile Mungu aonavyo. Huo ndio ufahamu. Na ndio faida ya roho ya kwanza ya ufahamu, ambayo tunasema ni roho ya ufahamu, ni akili ya Mungu inatupa kumjua Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa na roho ya ufahamu wa kiungu, hatutaishi kwa kuangalia mazingira, tutaishi kuona vile Mungu anavyoona. Yaani hata kinachotumani kwambia inatusaidia pia roho ya ufahamu, tutaona yuko mbele kazi yake nyingine. Lakini unapita mahali pagumu, unaangalia mazingira yamekuwa magumu, wewe utaona yale magumu mzee, utaangalia. Musa wakati anawatoa Israeli Misri, wamekutana na bahari. Musa alikuwa angalii situation, alikuwa angalii mazingira, alikuwa anaona vile Mungu aonavyo. Hivi unajua mwana wa Mungu, hapo unapopitia Mungu alishasema utashinda. Angalia, tumesema ufahamu ni kulitafsiri neno. Ni kulitafsiri neno. Ni uwezo wa kulitafsiri neno kama vile ambavyo Mungu amelitafsiri. Basi au tuseme hivyo kwa lugha rahisi nielewe. Ufahamu ni kwa namna gani nalitafsiri neno la Mungu. Mimi ninajua hata kama leo kuna mahali napitia, nikiangalia Warumi 8:37 anasema Ndewa, you are more than conqueror. Ndewa ni zaidi ya mshindi. Mungu hasemi uongo. Mimi nina huo ufahamu ndani yangu kwamba Mungu amesema Ndewa, wewe ni zaidi ya mshindi. Maana kuniita mimi zaidi ya mshindi sio mshindi hewa. Anaitwa mshindi ni yule kuna kitu ameshinda, na yule anaitwa mshindi ni yule anayeshindana na akashinda. Kwa nini unapita tu kwenye magonjwa kidogo tu ndio unalalama? Unapita kwenye kitu kidogo unalalama. Ukiwa na ufahamu, mwenye ufahamu aulizi why me, anauliza how. Narudia, mwenye ufahamu anapopita kwenye situation yoyote huwa haulizi ni kwa nini mimi, huwa anauliza ninatokaje hapa. Na kuuliza kwake anatokaje hapa ni kwa kulitafsiri neno la Mungu linasemaje kwake. Anarudi kwamba Mungu nitokeje hapa. Ukiwa na ufahamu, labda niwaishe huko, ukiwa na ufahamu lazima roho ya mafunuo kwako ipo. Utapata ufunuo pale unapopitia na utapata ufunuo wa neno na utatoboa. Ila kama huna roho ya ufahamu utalisoma neno kama gazeti. Ndio maana nakwambia muomba Mungu roho ya ufahamu. Nikisoma Bible nisisome tu nichoke, nisome lakini nipate ufunuo kwenye lile neno. Soma Biblia. Mbona unashika simu masaa mangapi kwenye simu yako? Hivi unaona shetani ndio shetani tutenda kwa akili. Sasa kama hatuna akili shetani atumaliza. Kinachofanya tuangushwe ni kwa sababu hatuna akili. Tumesema akili ni jicho la Mungu ndani yetu. Mungu atusaidie sana. Pointi nyingine, takupa tu pointi nyingine. Ufahamu ukiwepo unaruhusu hekima kuchukua nafasi yake. Ufahamu unapokuwepo ndani yako unaruhusu hekima kuchukua nafasi yake na kuamrisha maarifa kufanya kazi. Hawa ni triple twin, ni mapacha hawa, mapacha watatu. Kwa hivyo unapokuwa na ufahamu, ufahamu unaruhusu hekima kuchukua nafasi. Hekima akishachukua nafasi, anamwamrisha sasa maarifa afanye kazi yake. Hapo ndipo kinatokea kile kinachoitwaga maamuzi ya busara. Hello jamani, unanielewa? Hapo ndio kinatokea kitu kinaitwa nini? Maamuzi ya busara. Ndio hiyo point uiandike vizuri. Ni point si namba ngapi?
Ufahamu ukiwepo, unaruhusu hekima kuchukua nafasi yake, kuchukua nafasi yake ya kuamrisha maarifa kufanya kazi yake. Kwa hiyo ufahamu anamruhusu maarifa afanye kazi yake, na maarifa kazi yake anayoifanya ni kuamrisha sasa hekima afanye kazi yake. Akishafanya kazi yake, ndo tunapata tunda au zao linaloitwa maamuzi ya busara. Bwana asifiwe sana. Pointi namba nyingine, Roho wa ufahamu anakupa kumjua Mungu, na unapomjua ndipo unapokuwa na amani na mema yanakujia. Ufahamu. Ndio maana nakwambia hivi, you can't enjoy anything which you don't know about that. Huwezi kufurahia kitu ambacho hukijui. Yaani huwezi kufaidi kitu ambacho hukijui. Kama hujui utamu wa soda, huwezi kufurahia. Sasa anasema ufahamu unafanyaje? Hiyo pointi niliyokuambia hapa, mwambia ufahamu, roho ya ufahamu anakupa kumjua Mungu, na unapomjua Mungu ndipo unakuwa na amani na mema yanakujia. Hello. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Tuisome hiyo taratibu leo naenda ili upate kunielewa mwana wa Mungu. Taratibu twende alafu unielewe. Ayubu 20 na Ayubu 21, Ayubu 22, Ayubu 22 mstari wa 21. Anasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndio mema atakapokujia. Cha kwanza alichotaja nini? Ufahamu. Hivi nikishamjua Mungu, nikishalijua neno, nikijua neno nimemjua Mungu. Nikimjua Mungu nimelijua neno. Mungu ni neno, Mungu ni neno na neno ni Mungu. Ukilijua neno umeshamjua Mungu. Ukilijua neno umejua sheria na kanuni za kiungu. Huwezi kwenda kwenye dhambi tena. Huwezi kwenda kwenye uovu tena, kwa sababu neno linakuongoza. Zaburi 32 anasema nitakuongoza na kufundisha njia utakayoiendea. Sio tu kuendea in your life, kwenye maisha yako ya uchaji na utakatifu. But kama ulijui neno, hutaweza kuacha hiyo pombe, hutaweza kuacha uzinzi, hutaweza kuacha uombea na fitina na majungu, hutaweza kuacha hizo tabia ambazo zinakufanya uhusiano wako na Mungu usiwepo. Kinachofanya tuweze kushinda dhambi sio tu kwa sababu tumepokea Roho Mtakatifu. If we don't know, kama hatujui pia benefit ya Roho Mtakatifu ndani yetu, bado hatuwezi kumfaidi. Kwa ili tufaidi chochote tunachokihitaji, tunahitaji ufahamu. Oh, Mungu akupe ufahamu katika jina la Yesu. Mungu akupe ufahamu katika kumfahamu katika jina la Yesu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndio mema yatakujilia. Kumbe cha kwanza tunachotakiwa ni kumjua Mungu. Tukishamjua Mungu tutampokea, kwa sababu na Mungu wetu tutamfahamu. Mungu anasema tusizini, tusiseme uongo, tusiabudu miungu mingine, tusifanye. Automatically ule ufahamu utafanya kazi. And then basi utakuwa na amani. Cha kwanza ndani ya moyo, cha pili ndani yetu ni amani. Means that huwezi kuwa na ufahamu kwa kukosa amani, kwa sababu unajua neno la Mungu linasemaje kuhusu amani. Unajua kwa sababu Roho Mtakatifu anasema tunda la amani, tunda la upendo lipo. So you should have a peace. Lazima uwe na amani. Bwana asifiwe sana. Lakini ukishakuwa na amani, anasema ndio hapo mema yatakapokujilia. Kumbe kama sina ufahamu siwezi kuwa na amani. Kama sina amani siwezi kupata, hakuna jema litakalonijia. Lakini nguzo ya haya yote ni ufahamu. Ukishakuwa na ufahamu, amani ni nje nje. Ukishakuwa na ufahamu, mema yatakujia. Bwana atusaidie sana. Huwezi kwenda kwa mganga, huwezi kwenda kwa waganga kama una ufahamu. Huwezi kwenda kwa shehe akakusomea sijui kitabu kama una ufahamu. Kinachotufanya ni lako, kinachofanya yote yatokee ni kwa sababu ya kukosa maarifa, ufahamu. Bwana atusaidie sana. Kinachofanya tufanye madudu madudu ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Anasemaje? Ayubu 28, 25, 28. Twende pale. Nafikiri tutaangalia. Nilitamani tuende hata pointi mbili tatu ili tuweze kulipeleka haraka ile somo. Niwaambie tu kwamba kuna wale ambao niliwaambia kwamba Jumatano tutakuwa na siku maalum kabisa kwa ajili ya mfungo, kuombea pale ambako tulitoa zile, kwa wale ambao mmekuwa Mungu akiwagusa na kuwaongoza, alafu mmekuwa mkirusha sehemu yenu ya 10 kwenye madhabahu ya Online Radio. Kwa hiyo kila Jumatano Mungu amenipa ufunuo huu, nitakuwa ninafunga kwa ajili yenu. Kwa hiyo Jumanne au Jumatano asubuhi nitarushia clip private, ambao vile ambao tulikuwa tunaomba.
Kwa nini tuombe? Kuna haja ya kuombea watu wanaotoa fungu la kumi kuliko kitu chochote, kuliko kitu chochote. Watu tunaombea sawa, lakini anatoa fungu la kumi kwa sababu Mungu amesema fungu la kumi nataka kuelekeza. Tutaongea kule. Kwa hiyo Jumatano, wewe ambao unasikia, sintolirudia tena hapa, nitakuwa nakurushia clip pale. Itakuwa ni siku ambayo tutakuwa tunaombea wapi ulitoa ile fungu la kumi, kwenye biashara, kwenye shamba lako, kwenye mshahara wako, kwenye chochote ulicho pale, utakuwa unasimama kuombea kila ambacho unatoa fungu la kumi unatuma hapa, alafu kila unataka Mungu afanye pale, Mungu afanye. Ulinzi uendelee kuwepo, maongezeko yaendelee kuwepo, na Mungu azidi kuinua. Mimi nitaitoa sadaka yangu ya kufunga kila itwapo Jumatano all my life kwa ajili ya hilo sehemu ya kumi. Majina yenu ninayo. Kwa hiyo nitarekodi clip ambayo nitawatumia private, sitairusha hapa, nitawatumia private kila mtu kwenye namba yake WhatsApp. Kwa hiyo kama sasa, lakini naamini majina yote ninayo na tutafanya Jumatano, na wewe ukiweza naomba ufunge. Tutakuwa vizuri masaa 12 tu, wewe funga masaa 12. Wewe funga tu masaa 12 ili ujiconnect. Haleluya. Ayubu 25:28. Ayubu 25:28. Ayubu 25:28. Tuiangalie pale anasemaje? Anasema hivi. Ayubu 25, ni Ayubu 22, ni ile Ayubu 22, sorry, ni ile Ayubu 22 mstari wa 25. Twende haraka haraka tafadhali. Ni ile Ayubu 22 mstari wa 25. Ayubu 22 ule mstari wa 25. Naye Mwenyezi Mungu atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Atafanyika saa ngapi? Baada ya kupata ufahamu, baada ya kupata amani, ndipo hivi vitakujilia. Nawe 28, nao utakusudia nalo litathibitika kwako, kila mwanga utaziangalia njia zako. Nini kitafanya? Ni umjue sana Mungu. Ndio utamjua Mungu sana, ndipo yatakujilia. Point number 2. Naomba nianze point number 2 alafu ili tuweze kuzipunguza tuweze kwenda kwa haraka. Point number 2 anasema roho fahamu anakujulisha mambo yaliyopita, yaliyopo, yajayo. Anazuia uharibifu na kuponya. Nairudia. Roho fahamu anakujulisha mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Anakuzuia uharibifu na uponya. Hapa tunaweza tukaiambatanisha roho ya ufahamu kidogo, tukaichomeka na roho ya mafunuo. Kwani kuna watu leo wanapata ufunuo wa jambo hata kwenye maombi anashindwa kuelewa. Lakini hapa pia ndio ile sasa tutakuja kwenye eneo la ndoto, tutakuja kuliangalia siku moja kwamba mtu anaota ndoto haelewi kichwa wala miguu. Kwa mfano unaweza kuwa umeota ndoto kumbe ni yajayo. Sasa kumbe hapa leo ungekuwa na roho ya ufahamu, ungejua ile ndoto kwamba inaongea wakati ujao. Kwanza ukiwa na roho ya ufahamu unapoota ndoto, utajua ndoto ni wakati gani, lakini utajua, lazima ujue chanzo cha ndoto. Utajua chanzo cha hii ndoto ni nini, lakini pia utajua ndoto inalenga nini, lakini pia utaelewa sasa namna ya kuifafanua hiyo ndoto. Tusome kuhusu Daniel. Anasema Daniel na ile roho bora, roho ya ufahamu ya kutafsiri ilikuwa juu ya Daniel. Kwa hiyo tunahitaji roho ya ufahamu kwa ajili ya kutafsiri vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafsiri ndoto kwa sababu wewe unaitwa Yusufu. Yaani kuna mtu anasema mtu anaitwa Yusufu, kwa watu wanaoitwa Yusufu wanajuaga kutafsiri ndoto kwa sababu Yusufu alijua, Yusufu alikuwa na roho ya ufahamu kuhusu ndoto, kuhusu kutafsiri. Na sio tu ufahamu, ufahamu wa kiungu. Alikuwa na roho ya ufahamu. Yaani ara unajaribu herufi kubwa. Alikuwa roho ya ufahamu kuhusu ndoto. Kwa hiyo Mungu anatuambia nani? Neno la Mungu hapa linatuambia kwamba roho ya ufahamu anatujulisha mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Anazuia uharibifu na kuponya. Nimekuambia kuhusu Daniel, nimekuambia kuhusu Yusufu. Sasa kuja kuangalia siku moja kuhusu ndoto kwamba hivi mimi nimeota hii ina maana gani? Cha kwanza lazima tujue chanzo cha hiyo ndoto. Viko vyanzo vikuu vitatu vya ndoto. Ukishavijua hivyo hakuna ndoto itakubabaisha. Na pia unapoota ndoto usiweke kambi. Umeota ndoto mbaya mpaka unaanza kujikatana kujini. Ingia kwenye prayer. Nilikwambia ndoto tunaweza kuiedit. Maana yake tunaweza kuibatilisha. Bwana asifiwe sana. Tutakuja kuangalia siku moja ufahamu na ndoto. Hivi ni vitu lazima tubade. Lakini kuna mtu anakuambia mbona kama mimi naona kama kuna kitu kinaniambia nisifanye hivi, nikifanya naharibikiwa. Kwa mfano, kuna mtu anakuambia niombee, anakurushia clip, anakurushia whatever, anakuambia mimi kuna mtu nilikuwa alinipai issue yake kwa kutoka mwaka jana. Lakini kila naomba ufahamu au yani sinasi chochote. Nimeomba karibu kwa miezi 8.
Nilipokuwa kwenye mfungo mwezi huu wa 8 mwanzoni, ndio nikapata majibu ya ile kitu. Hatukurupuki tu kukupa tafsiri ya ndoto au kukupa kile chanzo cha yale unayopitia. Lazima uombe Mungu ufahamu ufanye kazi, na kama una roho ya ufahamu inakuwa sasa ni rahisi kupata kile kipo. Lazima uelewe mambo ya Mungu hayaendi tu kwa sababu tunasema ni Mungu. Mungu anapenda watu wenye ufahamu. Jamani, Mungu anapenda watu wenye wako na ufahamu kuliko tunavyofikiri. Hello? Mungu anapenda sana. Mungu anapenda sana watu wenye wako na knowledge, watu wenye wako na understanding. Au unafikiri basi kwa vile kila kitu kimekataa kichwa ndio unakimbilia ndio nataka Mungu ataka wajinga. Ndio alafu Mungu akubadilishe. Point number 1, roho ya ufahamu. Anajua mazingira na anabainisha mambo yaliyopita ya kuzaliwa au kukua kwenu ili au kukua kwetu ili tushinde changamoto tulizo nazo. Hii ndio inatusaidia roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu ndio inatufunulia yale tuliyopitia. Kwa mfano kuna mtu anaomba kwamba nilikuwa naomba nashughulikia mizimu ya kule kwetu. Nilikuwa napiga mizimu na sababu nilikuwa nikiota ndoto na watu waliokufa. Lakini nilipokuwa naota nikasikia sasa naambia vunja madhabahu za mizimu, shughulika kitu cha mizimu. Anakwambia nishaokoka, mizimu itatoka wapi? Unaelewa? Mwingine anakuambia naota niko kama pale nyumbani tulikozaliwa, lakini naona ng'ombe amechinjwa au naona tu ng'ombe wananikimbiza. Sasa kuna tafsiri mingi, kuna ng'ombe anakukimbiza, kuna tafsiri nyingi sana. Inawezekana mitambiko waliotambika kule walitambika kupitia ng'ombe, walitumia masadaka ya ng'ombe. Sio, unanielewa? Tunahitajika ufahamu. Kuokoka ni jambo jingine na kukombolewa ni jambo jingine. Kukombolewa ni safari, kuokoka ni jambo la mara moja tu. Nasamehewa mara moja tu. Sasa hivi kwa mfano leo nimeokoka, nilikuwa mganga. Hivi leo mganga si lazima nisimikwe na mimi. Nimefanya wote kibao. Hivi leo utaenda hata uende kwa ndani anakuwekea mkono, you are free. Who told you that? Lazima kwanza upate ufahamu. Kufunguliwa na ufahamu. Na kueleza ukweli, kufunguliwa na ufahamu kwa sababu gani? Inawezekana mimi ninateswa na mapepo, lakini nikitoka kwenye mapepo naenda kwenye uzinzi. Yaani naenda kwenye uzinzi. Uzinzi unampa shetani nafasi. Naenda kwenye pombe, naenda kwenye umbea, naenda kwenye majungu, naenda kwenye vitu vibaya baya. Vinaendelea kukutesa, vinaendelea kumpa hela adui shetani asikuachie. Wanaendelea kupata uhalali kwako. Kwa hiyo the thing kinachoweza kutusaidia kujitenga na uovu. Nitakusomea kwenye Mathayo anasema kitu kinachoweza kutusaidia kujitenga na uovu ni ufahamu. Tusome hili neno. My God. Tusome hili neno. Vizuri. Ngoja tulisome hili neno. Si ndio hilo Mungu wangu? Ngoja. Mithali Ayubu 28:28. Ayubu 28:28. Ngoja tulione bana. Vizuri sana hili. Kwambie kitu leo, twende taratibu leo. Leo sihubiri, leo nafundisha. Ayubu 28. Wow, Ayubu 28:28. Anasemaje Ayubu? Oho. Si Ayubu 28 bana. Ngoja nitalitafuta hilo neno. Nitalitafuta hilo neno. Yaani anakuambia ufahamu ndio unaokutenga nini? Ndio kutenga na dhambi. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu, unaweza ukatoka kwenye maombi ya siku 180 ukaja saa hiyo kazini. Kuomba ni jambo jingine, na kuwa unafahamu, kwani kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 2 anasema wanabidii na juhudi katika kuomba, lakini si katika ufahamu, si katika maarifa, si katika ufahamu. Kwa nini? Hata maombi yetu yatakuwa na maarifa yao na ufahamu. Wanabidii, wanajua kupangilia mifungo, lakini knowledge hakuna, understanding hakuna, ufahamu. Kwa hiyo tunapaswa tu na ufahamu. Kisha nitakutafuta hiyo, nasema ufahamu unatutenga na uovu. Iko kwenye Ayubu. Iko kwenye Ayubu. Iko kwenye Ayubu. So ni vizuri sana tukaitafuta roho ya ufahamu, itatusaidia. Anasema inatujulisha mambo yaliyopita, yaliyopo. Ndio sababu tunaongea kwamba inakusaidia. Anasema inazuia uharibifu na kuponya watu waliopitia maumivu. Yaani kitakacho kuponya maumivu uliyopitia. Kuna mtu aliteseka sana kwenye ndoa akaja kuokoka. Hayo maumivu hayataisha kuombewa, itaisha kwa kupewa kupata ufahamu. Au mfano mtu alifiwa na wazazi wake wote akakaa na mwaka ambao niliteseka mno, teseka mno. Anapotaja kuanza familia yake, kuna vitu vitakuwa vinamsumbua kwa sababu ya yale aliyopitia. Kinachotuepusha na mapito tuliyopitia ni ufahamu.
Mpendwa, ukiwa na ufahamu, unafikiri utataka hata kuweka mkono na mtu? Kwa sababu you know neno la Mungu linasemaje, unaelewa neno la Mungu linanena nini juu yako. Haleluya. So linakusaidia. Ama lakini pia kuna mtu amekuta watu wamepita kwenye circumstances nyingi za maisha. Je, ukisikia mtu alipita kwenye relationship ya uchumba, alichumbia miaka kadhaa, ikatokea chochote wakaachana. Mpaka leo yule dada anaona wanaume wote ni mashetani. Mpaka kesho uliwezi kumwambia kitu chochote kuhusu wanaume. Huwezi. Inawezekana mpaka ameokoka chache lakini bado anajihadhari na wanaume. Au mtu aliyekaa na mtumishi, labda akamfanyia yule mtu kitu ambacho hakupenda. Leo yule mtu aamini watumishi. Unafikiri kitatoka pale ni kwa kuombewa au kwa kufungiwa? Hata ufunge siku 120. Niambie, siku ulipoanza kuombewa uliponywa? Ni siku ulisikia neno ukaombewa likachanganya na ule ufahamu wako na wewe, ndio siku ulianza kuona mwanga. Anayekuombea anakupa chakula cha saa hii. Anayekupa neno anakupa kitu cha maisha na maisha, anakupa ufahamu ambao huo ufahamu unaweza kuapply na ukawa kile unachotaka kuwa. Hatui kile tunachokuwa kwa kuombewa, tunakuwa kile tunachotaka kuwa au kile neno linakuwa baada ya kupata ufahamu. Hatutaweza kusema tutaishi maisha matakatifu, hatutaweza kusema tutajitenga na dhambi. Tujitenge na dhambi kwa sababu tumeokoka. Hatujitengi na dhambi kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Kitakachofanya tuweze kujitenga na dhambi ni baada ya kupata ufahamu. Neno lenye herufi zilizopungua 7. Bwana asifiwe sana. Roho ya ufahamu anatujulisha mambo yanayokusibu sasa. Anakueleza nini kiko kwenye maisha yako sahi, nini kinaendelea. So tunaweza tukayazuia. Kwa tunaweza tukasema roho ya ufahamu inakupa kuponyeka. Hivi kwa mfano, Roho Mtakatifu hawezi kusema kama una ufahamu juu ya Roho Mtakatifu, si ndivyo? Kwa kama naenda usikia tu sauti inakwambia, unafuata sasa mstari, kila utakapoenda nitakuongoza. Means what? Una doubt, una stop, unaweza kumwomba Mungu. Ukasikia kitu kimesema moyoni, badilisha hiyo njia. Nini ni ufahamu. Ufahamu ni jicho la Mungu ndani yetu. Ufahamu ndio unafanya hekima aamke ndani, alafu hekima anaombea maarifa, anza shughuli yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kupata manufaa ya roho ya ufahamu, mtu anapaswa kuwa na hekima. Ndio maana Mungu ameagiza kama tukipungukiwa na hekima tuombe, kwa sababu ana majibu ya kila mtu duniani. Bwana asifiwe sana. Tuangalie pointi ya tatu. Pointi ya tatu nimalizie hapo. Roho ya ufahamu hutujulisha mambo yanayoendelea katika roho na mwili. Roho ya ufahamu hutujulisha mambo yanayoendelea katika roho na mwili. Roho ya ufahamu hutujulisha mambo yanayoendelea katika roho na mwili. Ni vizuri tukaomba roho ya ufahamu. Itakujulisha nini kinaendelea kwenye ulimwengu wako. Nini saa hii kinaendelea? Kazini nini kinaendelea? Kwenye ulimwengu wako wa roho nini adui anakitenda? Nini adui anapenda kupanda? Watu walio na ufahamu hawaendi kwa akili zao, wala hawaishi kwa kuangalia mazingira, bali kwa hekima ya Mungu. Narudia hiyo pointi. Watu walio na ufahamu hawaendi kwa akili zao, wala hawaishi. Oh, sorry. Oh, I'm sorry. Natoa kitu ambacho sio. Nimesema pointi ya tatu, roho ufahamu hatujulishi mambo, anatujulisha mambo, hutujulisha mambo yanayoendelea katika roho na mwili. Nikasema roho ufahamu anatujulisha yanayoendelea katika roho na mwili ili tuweze kutenda Mungu anapotenda. Manake roho ufahamu anatuwezesha kutembea kwa hekima yake na tuongozwe na roho wake. Roho ya ufahamu hutuwezesha kumsogelea Mungu ipasavyo. Narudia pointi ya mwisho na nyuma yake. Narudia pointi ya mwisho. Mungu hutuwezesha kumsogelea Mungu Roho ufahamu hutuwezesha kumsogelea Mungu ipasavyo. Kabla ya hiyo nikasema nyuma yake kwamba roho ufahamu hutusaidia kutembea kwa hekima na kutuongoza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni roho ya hekima, ya roho ya ufahamu. Pointi namba 3 ambayo tumesema roho ya ufahamu hutujulisha mambo yanayoendelea katika roho na mwili. Kinachokuambia kini kinaendelea kwako ni roho ya ufahamu. Roho Mtakatifu hawezi kukutumia kama una ufahamu na kueleza ukweli.
Na ndio maana kuna watumishi walikuwa na upako, lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu upako ukayeyuka. Kwa sababu huwezi kuwa na upako ukatenda dhambi, utapotea tu. Kitakacho kufanya hata kama una upako wa kufufua mauti. Tofautisha, kuna tofauti ya upako na uwepo wa Mungu. Hivi tunatofautisha. Upako wa kufanya usitende dhambi. Jamani hapana. Kinachofanya usitende dhambi ni uwepo wa Mungu juu yako. Uwepo. Uwepo unakaa pale penye ufahamu, kwa sababu ufahamu utakuelekeza. Ufahamu hauwezi kufanya kitu ambacho sio sahihi. Ufahamu hauwezi kuacha kufanya kitu ambacho ni giza. Ufahamu ni nuru kwenye maisha yetu, na utafanya mambo ya nuru kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe roho ya ufahamu katika jina la Yesu. Mungu akupe roho ya ufahamu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kesho, tutakuongoza, tutaomba kidogo kesho, lakini endelea kuomba Mungu akupe roho ya ufahamu. Mpaka hapo kuna kitu umepata. Mungu wa mbinguni awabariki sana watumishi wa Yesu. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa wewe ndio umesema na watumishi wako. Ninasema asante maana ndio umesema na watoto wako. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, lisifiwe jina lako mwamba. Katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, wewe ni mwema. Baba, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na hata mwisho. Hakuna kama wewe Yesu Kristo. Hakuna anayetenda kama wewe. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, maana unajibu na kutenda, katika jina la Yesu Kristo. La hai. Naomba nakushukuru Yesu. Amen.